Aliyeiba yuko kwake, hakukuwa na human contact. So it's a new kind of criminology ambayo inapaswa kutumia teknolojia pia katika kuyapambana na makosa haya. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuomba sana jeshi letu la polisi, nikiwa hapa Zanzibar niseme kama Zanzibar, lakini nikapozungumza na jeshi la polisi ndio lile lile moja, kusema juu ya umuhimu wa jeshi letu la polisi kwa ujumla kwenda kwenye mahala ambapo wananchi wetu wengi wanaumizwa. Mahala ambapo wanaumizwa zaidi ni kwenye makosa ya kimtandao, ambapo kwa nguvu yao wao hawana uwezo wa kupeleleza, hawana uwezo wa kumjua aliyemwibia, isipokuwa sisi kama serikali ndio wenye uwezo huo. Katika ajali zilizosababisha vifo ni ajali 206. Ajali 206 zimesababisha vifo 233. Na nyingi ya hizi ajali ni za bodaboda, zinazosababishwa na bodaboda. Sasa ukipiga by tathmini kwamba kila ajali moja, ingawa nafahamu kwamba kunaweza kuwa kuna bodaboda inasababisha ajali ya gari au gari inasababisha ajali ya bodaboda, lakini bado yote katika yote idadi hii ni kubwa sana. Ajali zilizosababisha vifo ni 206, waliokufa ni 233. Kwa hiyo mimi nadhani hapa tuangalie sababu ni nini. Moja kati ya sababu ambazo naziona, ukienda kwenye nchi za wenzetu nyingine, bodaboda zimewekewa utaratibu na zinafuata sheria za usalama barabarani. Lakini bodaboda za Tanzania hazifuati sheria za usalama barabarani. Tumejikita kwenye kuangalia vibali, sijui nini, sijui nini, lakini tuangalie sheria za usalama barabarani. Madereva wengi wanaendesha bodaboda hawana leseni. Madereva wengi wanaendesha bodaboda hawafuati hata alama za usalama barabarani. Wewe unaendesha gari, unajua haiwezekani kwa Tanzania mtu akawa kushoto kwako. Unakuta bodaboda kushoto kwako ndio sehemu sahihi na salama yeye anayojua ya kupita. Tena ukimgusa huku kushoto, yeye anaona wewe umefanya kosa kubwa, huangalii, hawajui kabisa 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 kabisa. Wao wanaendeshea kushoto, kumbe akitaka kuovertake anatakiwa apite kulia kwako, ndiko wewe dereva uliko, ili kwa sababu unamuona. Kwa dereva wetu sasa, it is now becoming generational. Hawa wanaokuja ni kama sisi tunaendeshea left hand kabisa, wao wanafika kama sisi tunaendeshea left hand. Tena tukimgusa kidogo ni mkali kabisa na matusi juu, na anakuambia wewe hujui kuendesha gari yako. Na hii ni mbaya kwa Zanzibar kwa sababu uchumi wa Zanzibar unategemea utalii. Kunapokuwa na matukio ya idadi kubwa ya makosa 165 kwa miezi 11 dhidi ya wageni na yanatokea ndani ya mahoteli, matokeo 233 kusini Unguja, 165 kaskazini Unguja, ambako ndio maeneo ya watalii ambao wanatuletea fedha. It's too alarming. Hii haiwezi kukubalika. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu ni kwamba uhalifu wa namna hii uchukuliwe kama as a felony, is a serious case, na inalenga kuhujumu sekta ya utalii na kwa hivyo kuhujumu uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo kama sisi ni walinzi wa raia na mali zao, tusipolichukulia hili serious, tunashiriki katika kuleta urahisi wa wale wanaoiba kukamilisha mipango yao, na wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, alafu sisi seriously hatuyashughulikii makosa haya. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba this should be the serious crime kwa Zanzibar na kwingine kote, lakini kwa Zanzibar it's more serious kwa sababu ni mikoa michache, Zanzibar ni ndogo, na watu hao wanaonekana tracing yake inaweza ikawezekana. Kwa hiyo rai yangu ni waombe sana makosa dhidi ya wageni tena yanayotokea hotelini, it is a burglary, hiyo ni serious offense tu, na watu wake watafutwe kama mtu aliyevunja benki. Mkifanya hivyo watapatikana wote na mtandao huo utakwisha. Kwa hiyo niwaombe sana hili tulifanyie.